Ilikuwa ni rahisi sana Omari kwa walinzi wa Young Africans kucheza na washambuliaji wa Tanzania Prisons kwa sababu muda mwingi zaidi akili yao walikuwa wameweka kwenye kuzuia. Idadi ya kushambulia walikuwa ni wachache sana walipokuwa wanaenda kushambulia katika mchezo wao. Walinzi wa Young Africans walifanikiwa zaidi kucheza mipira, lakini Tanzania Prisons walifanikiwa kupata attempts, I think it was tatu ile on target ambazo kama zingekuwa kwenye conversion rate kwenye kiwango kizuri, kwa maana ya matumizi sahihi ya nafasi, inawezekana ingeweza kuadhibiwa.
Target kamba
Ilikuwaje ikafanikiwa pamoja na kwamba namba yao ya ushambuliaji ilikuwa ni chache ndani ya kiwanja?
Kwanza Tanzania Prisons pamoja na kwamba walikuwa wanacheza kwa kujilinda sana, lakini katika nafasi chache ambazo walikuwa wanazipata walikuwa wanajitahidi kuzitumia. Nadhani pia jana Dickson Job hakuwepo, si ndio?
hakuwepo, yes.
Mwamnyeto yeye amekuwa ni mara chache kucheza naye pia hakuwepo.
Hakuwepo
Baada yake kulikuwa na Ibrahim Bak pamoja
na Inonga.
na Yannick Bangala. Inonga yupo Simba.
Bangala, yes.
Kwa hiyo ukitazama kuna na chances ambazo pia walikuwa wanazipata, yani walikuwa wakienda, walikuwa wanaenda kwa uhakika, lakini changamoto pia ilikuwa ni kwa namna ambavyo walikuwa wanastahili kumalizia. Kuna mipira ambayo walikuwa wanaipata walishindwa kuitumia vizuri. Kuna ile ambayo ilipigwa Djigui Diarra alikuwa ameshakubali, lakini ikawa imegonga Besera, imerudi ndani.
Besela.
Kuna beki mwingine, kuna mshambuliaji mwingine wa timu ya Tanzania Prisons kaupata mpira akashindwa kutumia vizuri. Mpira wameuchukua Young Africans, wameondoka nao. Kwa hiyo kingine ambacho kilionekana kwamba milioni 20 ambayo walikuwa wanaitafuta, kwamba hata kama wanahitaji draw, lakini pia wakipata ushindi kuna addition ya milioni 10 nyingine. Kwa hiyo walivyokuwa wanaenda, kwa maana sio wakishinda 20 wakidraw 10, kwa hiyo wanaamini wanaweza ka draw lakini wanaweza kashinda.
Ipo. 10.
Kwa hiyo walipokuwa wanaenda, walikuwa wanaenda kwa uhakika sana. Na kingine ambacho kilikuwa kinawapa nguvu, eneo la ushambuliaji la Yanga likosekana mtu kama Mayele. Anapokosekana Mayele, yule Clement Mzize bado huwezi ukalinganisha na Mayele hata kidogo. Kwa hiyo ikawa inatoa confidence pia hata kwa walinzi, wakati timu inashambulia wanasogea. Tazama mabadiliko ambayo alikuja kuyafanya mwalimu Cedric Kaze, kuingia watu kama kina Morrison, watu kama kina Faridi Musa, mpira pia ulibadilika na tukawaona Tanzania Prisons wakicheza kwa kuzuia zaidi.
Sawa, Young Africans wameweza kuvuna ambacho kina wastahili na sasa hivi macho ni mchezo unaofuata wa kuikamilisha raundi ya kwanza ya NBC Premier League dhidi ya klabu ya Namungo wauaji wa Kusini kutokea pale mkoani Lindi. Vita kubwa katika eneo la ufungaji kati ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Moses Phiri, maana wa Zambia kule wanatamka Pierre. Sio pili ya huku kwa maana ya mdada. Huyu ni Pierre katika mazingira ambayo yanaonekana. Weekend hii mabao 10 kwa Moses Phiri pamoja na Fiston Kalala Mayele. Moses Phiri anathibitisha kuwa viwanja vya mikoani sio tatizo kwa mchezaji mzuri. Viwanja viwili vigumu ambavyo sio rahisi kwa mshambuliaji kufunga mabao, Mwamba amefunga mabao 4. Quality, quality, kwa maana ubora, ubora, ubora. Nadhani ndio kitu ambacho kimemfanya awe tishio zaidi ni consistency yake au mwendelezo wake alionao katika ufungaji. Ubora wa mchezaji na daraja lake vinapimwa na consistency, kwa maana mwendelezo ambao amekuwa nao Moses Phiri kwenye eneo la ufungaji.
Kwanza katika issue ya viwanja vya mkoani naweza kusema hata pia sasa hivi vimekuwa vinanufaisha sana vilabu vya Simba na Yanga ama vilabu ambavyo vimekuwa vinacheza mpira wa pasi, kwa sababu sasa hivi viwanja vingi utazama viko vizuri, na kiwanja kikiwa vizuri timu za ubora wachezaji ambao hivi vilabu vimesajili ndio tunaendelea kushuhudia pale. Tazama kiwanja pengine msimu uliopita vile ambavyo vilikuwa na shida sana, vinafanyaga hata pia plan za game ambazo huenda hivi vilabu vikubwa vimeingia navyo vinabadilika. Yaani kama ni Simba ambayo inapiga pasi fupi fupi, italazimika kwanza kulazimika sasa kupiga counter attack. Lakini sasa hivi kuja kuangalia viwanja vya mkoani pia vimekuwa vina inufaisha ama zinanufaisha vilabu vya Simba na Yanga. Sasa pengine hata Simba ambao tunamzungumzia sasa hivi kuweza kucheza game ambayo anacheza. Tazama katika mchezo ambao Simba anacheza na Coastal Union, anashinda mabao 3. Tutakuja kuona ni moja ya vitu ambavyo vinachagizwa na ubora wa viwanja. Kwa hiyo kwa Moses Phiri ukija kuangalia mabao 4 katika viwanja vya mkoani, hii pia inatengenezwa na ubora wa wachezaji na jinsi ambavyo hata mazingira ya viwanja jinsi ambavyo kuwa.
Yanafanya vilabu kuweza kucheza katika staili ambayo huoni ikibadilika. Yaani sasa hivi ukitazama Simba anacheza kwa Mkapa na Simba ambaye anacheza akitoka nje ya kwa Mkapa, unaona ni Simba ile ile kutokana na jinsi ambavyo viwanja vilivyokuwa vizuri. Yaani vinaruhusu timu kuweza kucheza mpira ambao wao wanabidi kucheza. Kwa hiyo inakuwa ni daraja la kuweza kuona na kushuhudia kila siku mchezaji ambaye yuko bora kuweza kunufaika hasa na timu pale inapokuwa bora na kucheza staili ambayo pengine wamezoea kuicheza. Nilikuwa naonyesha kama Simba kupiga pass ndio moja kati ya vitu ambavyo wanavihudumu ama wanavihudumu kuweza kucheza katika muda wote. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwa Moses Phiri kufunga bao 4 pia na kutokana na ubora pia wa viwanja vya nyumbani, lakini na pia timu jinsi ambavyo inacheza kuna kuwa hakuna mabadiliko yoyote kwa staili ya uchezaji.
Fiston Kalala Mayele na Moses Phiri manake hao wamelingana kwenye maeneo ya ufungaji Omari, wote wakiwa na mabao 10 zaidi. Nani ambaye anakaa juu ya mwenzake kwa maana ya kuwa mfungaji kinara kwenye ile table, kwenye msimamo wa ufungaji kati ya Moses Phiri pamoja na Fiston Kalala Mayele?
Nadhani anakaa ni Mayele kwa sababu yeye mchezo wacheza pia ni michache kuliko Moses Phiri kwa namna ambavyo wote wamecheza, kwa sababu Simba mpaka sasa
Mayele ana mabao 10, si ndio?
ana mabao 10, ana assist
Na assist
Assist moja Mayele katika mchezo ambao walishinda mabao 4 ili ana
1
anatoa assist kwa Shomari Kibwana.
assist kwa Kibwana Shomari.
yeah, kwa Bwana Shomari yeah. Moses Phiri ana assist 3.
Moses Phiri ana assist 3 na mabao 3.
Nadhani Phiri anaweza kukaa kileleni.
Manake ukiangalia kwenye vigezo vya usaidizi wa mabao na mabao ambayo aliyafunga, bila shaka yeye anakuwa yuko juu
Yeah.
Uko juu.
ya Fiston Kalala Mayele.
Yeah.
Hii bato unaitazamaje hii ya miamba hii miwili kwenye namna ambavyo wanafukuzana hawa? Manake ukiwaangalia, yani Moses Phiri anaweza akakata mechi 6 hajafunga. Lakini na sio kufunga tu, manake ana uwezo mkubwa pia wa kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kufunga.
Siku akifunga.
Nadhani hii ni tofauti pia na Fiston Kalala Mayele. Maana ukienda kwenye numbers, manake mtu ambaye amekuzidi namba kwenye kuassist, tafsiri yake kuna eneo ambalo anakuzidi ubora, si ndio?
Yeah.
Bato yao unaitizamaje hii?
Shughuli ni pevu, shughuli ni kubwa pia. Na ukiwatazama wachezaji wote, kila mmoja ana ubora na kila mmoja kwanza, kila mmoja ana uwezo wa kumpunguza mtu na kila mmoja pia ana uhodari kwenye kuscore. Mayele kuna kipindi mambo yalikuwa magumu, alikuwa na goli kama 3 tu.
Tatu, yes, of course.
Mijadala ikawa mingi, game iliyofuata kapiga 3, game mfululizo 2 kapiga goli 2 2 akawa na 10. Moses Phiri the same, alikuwa na goli 6, kapiga goli 2, kapiga goli 2, amekuwa na 10. Maana yake ni kwamba wote wanaonekana kuwa kwenye kiwango bora kabisa. Mimi ukiniuliza nani ambaye anaweza akaibuka mshindi, nadhani kama wote akienda hivi kwamba asipatikane mtu wa kupata majeraha na vikosi vikawa hivi, inawezekana msimu huu mfungaji akaamliwa labda kwa assist.
Kwa maana ya pasi za usaidizi wa mabao.
Yeah. Na ukitazama msimu jana kama wangelingana, alikuwa anachukua, alikuwa Mayele.
Naogopa na assist yeye.
No, kuna kigezo alikiweka, sijui kilikuwa kigezo gani kile. Achilia mbali assist.
Au minutes to play.
Hapana, kulikuwa na kigezo, sema sikikumbuki, kuna kigezo kiliwekwa na kikawa na mjadala sana. Yaani kuna kigezo ambao kiliweka ila kukawa na mjadala sana. Sema mechi ya mwisho Mayele alifunga mpira ulienda nyavuni, tukaambia sio goli. Mayele Mpola akafunga 17 ikaisha 17 kwa 16.
Afu jamaa kwa analingana mpaka assist wale msimu jana.
Yeah, yaani kulikuwa na kigezo ambacho kilikuwa kimewekwa, sema nimekisahau kidogo.
Mpaka assist walikuwa wanalingana.
Sawa, ni bato hiyo ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Moses Phiri katika eneo la ufungaji kwenye mwendelezo wa ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League. Moses Phiri ametoka Zambia, mahali ambako Simba ilimpata Chris Mugalu, Clatous Chota Chama, Rally Bwalya. Fiston Kalala Mayele ametoka Congo, mahali ambako Young Africans imempata Juma Shaban, Yannick Litombo Bangala, Tuisila Kisinda, Hezimo Rocco, katika Heritier Makambo, bana, Joilo Malisa, si ndio bana eh?
Makambo.
Yes, naamini kuna wachezaji wa daraja la juu zaidi katika mataifa haya ambako vilabu vyetu vinaweza vikapiga chapuo zaidi kuweza kuhitaji na kupata huduma zao katika maeneo hayo.